Sasa nafikiri ni wakati wa kuiangalia Dar es Salaam Young Africans na wenyewe pia kwa kile ambacho wako nacho.
Yeah.
Hatujawaona bado kwenye ligi wanachezaji, ni mpaka watakapocheza na Kagera Sukari. Lakini tumewaona kwenye mechi za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamecheza, wameshinda mabao 10 kwenye mechi mbili dhidi ya Vitalo kutoka Burundi.
Yes.
Nataka tujadili jambo. Kumekuwa kuna mijadala mingi mitandaoni, lakini pia hata ukiangalia kwenye uhalisia inatokea. Wakati Chama anaingia ilionekana kama anaweza akakosa namba, lakini haikuwa hivyo. Chama anapata namba na wengine, yani kumekuwa tuseme na rotation.
Yes, yes.
Sasa wewe kama mdau wa soka, kama mdau wa michezo, kipi ambacho unahisi kinamtesa Gamondi kwa sasa kutokana na uwepo wa Chama ndani ya kikosi, Aziz Ki ndani ya kikosi, lakini pia uwepo wa Pacome kwenye watu ambao pamoja na Maxi ambao mara nyingi watu hao wanne ndio ambao wanacheza kwenye ile tunasema ile front attacking ya timu yake, mbele yao akiwa mshambuliaji ambaye mara nyingi tumemwona anaanza Dube lakini baadaye Mzize.
Yes. Yes.
Sasa unaona nini ambacho Gamondi kinamtesa kwa sasa? Ni kwamba ampange nani amwache nani, ama inakuwaje, ama ni mifumo tu?
Kwangu mimi sidhani kama kinamtesa, lakini ninachoamini kwamba kwa sasa anajivunia. Ni ndoto za kocha yoyote kutamani kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kufanana, kwa maana ile quality yao iwe ni ya level moja ama wamezidiana, ili aweze kupata kile kitu ambacho anakihitaji kwa asilimia kubwa. Unapomtaja Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa Mtanzania yoyote sidhani kama kuna mtu ambaye hamjui Chama kwa kile ambacho amekifanya akiwa Simba, namna ambavyo amesupport mafanikio ya Simba kwenye michuano ya kimataifa, hata kwenye ligi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao binafsi naamini kwa wachezaji ambao wamepita kwa hivi karibuni kwenye klabu ya Simba, Chama ataendelea kuwa ni miongoni mwa wachezaji wa mifano. Kuna wakati ameibeba timu wakati ambao hutegemei yeye, lakini yeye alifanya hivyo na timu ikaenda. Na ndio maana Young Africans waliona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na mchezaji kama Chama, kwa sababu tayari kwanza utapata uzoefu alionao, lakini pia utapata ubora ambao anao. Na Mungu alivyo ajabu, Chama anatoka Simba anakwenda kwenye michuano ya anaenda Young Africans, michuano yake ya kwanza, ana assist na anashinda. Manake inaonyesha kwamba Chama abadiliki, kinachobadilika ni mazingira. Na hiki ndio kitu ambacho mchezaji yoyote anapaswa kuwa nacho, kwa maana utakiwi umeshuka sana, kiwango chako kimeshuka, lakini kisiondoe huo ubora ulionao, kisiondoe ile namna ambavyo unaweza ukazungumzwa na watu kwenye majukumu ya kuisaidia timu. Nadhani haya maneno ambayo yalikuwepo kwamba ni mzee sijui ni nani, lakini yote kwa yote nadhani ni maneno ambayo unawachia mashabiki wa Simba. Lakini kwa hivi sasa Gamondi anachojivunia ni kuona wachezaji wake wanafanya jukumu la kwanza la ambacho yeye anakihitaji. Kwa maana anatekeleza majukumu ambayo yeye anayataka, lakini zaidi unavokopeshwa imani na kocha, kitu pekee ni kudhihirisha ule ubora ulionao kwa kuonyesha kwamba naweza kufanya hiki ambacho kocha unakihitaji. Chama amekuwa ni miongoni mwa wachezaji. Kwa hiyo kocha kwa hivi sasa anajivunia kuwa na wachezaji ambao kama mmoja anakosekana, mwingine ana uhakika wa kuingia kwenye hiyo nafasi na akatoa kitu ambacho anakihitaji. Kwa sababu pia ni kitu ambacho kimemtesa kwenye michuano ya kimataifa msimu uliopita. Mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikosekana, mtu kama Khalid Aucho, lakini pia Pacome Zouzoua na Yao Kouassi. Angalia sasa shida ambayo alikuja kuipata, anaingia Jonas Mkude, analazimika kuingia Jonas Mkude ambaye wakati kikosi kinatoka, baadhi ya mashabiki walikuwa wanalaumu sana kumuona Jonas Mkude anaanza na userious ama ubora wa timu ambao wanakwenda kukutana nayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimtesa na nadhani haikuwa ngumu ama haikuwa rahisi Gamondi kuwasilisha mapendekezo yeye kutaka wachezaji ambao anaona watamsaidia. Na ndio maana Young Africans wakaleta wachezaji ambao wana ubora mkubwa ambao ni kama unafanana na wachezaji waliopo, ili hata kama mchezaji mwingine atakosekana, ili mwingine aweze kuchukua nafasi yake. Lakini kitu kingine ambacho Young Africans walikiangalia, Kwanza wameleta wachezaji ambao ni miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye ligi yetu, lakini wameleta wachezaji ambao sio wageni kwenye ligi yetu. Maanake itakuwa ni rahisi wao kuingia kwenye mfumo ama kujua namna gani ambavyo wanaweza kuhudumu Yanga kwa mafanikio makubwa ambayo Yanga inatamani kuyapata. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana wachezaji kuingia kwenye mfumo kwa sababu pia wanajua kitu ambacho Yanga wanakitaka na wanajua namna ambavyo Yanga inacheza. Ni tofauti na kuleta mchezaji mpya ambaye una uhakika namna ambavyo atakuja kukupa kile anachokihitaji, lakini pia itakuwa ni ngumu yeye kuingia kwenye mfumo kwa sababu itamlazimu kwanza azoee mazingira, lakini pia ndo aanze kuingia kwenye mfumo. Lakini Yanga wameleta wachezaji ambao wapo kwenye ligi, baadhi yao wana misimu mitatu na kuendelea. Mchezaji kama Duke Abuya, unaona Abuya sio wachezaji ambao walikuwa wanazungumzwa kwa ukubwa, lakini anachokifanya Young Africans kwa hivi sasa unamtaja kama miongoni mwa wachezaji bora. Ni kwa nini? Kwa sababu pia haikuwa ngumu, kwa sababu anajua Yanga anachokihitaji. Kwa hiyo mimi nadhani walifanya maamuzi sahihi, lakini tukaangalia sasa Young Africans namna gani ambavyo wananufaika nao wachezaji. Wana wachezaji ambao level yao inafanana na wote wanaweza kutafsiri mbinu za kocha kila anachokihitaji, na ndio maana wameweza kushinda mechi zao zote, wameshinda, lakini pia hajaruhusu goli. Manake Yanga hawakuwa wanatengeneza timu, walikuwa wanaboresha timu na wameweza kufanikiwa, na kwa kikosi ambacho wanacho hivi sasa, mimi naamini wanaweza kufika kwenye level yoyote ambayo wanahitaji, kwa sababu pia kocha ambaye wanaye ni mmoja kati ya makocha ambao wanacheza sana mpira kichwani. Yaani mpira anaumaliza kichwani, then uwanjani pale ni wachezaji wanatekeleza kile ambacho kocha amekifanya uwanja wa mazoezi. Angalia kitu ambacho amekitengeneza kwa Yanga. Hakuna mchezaji mvivu. Hakuna mchezaji ambaye atamani kufanya kitu ambacho kitamfanya shabiki aendelee kutamani kumuona. Kuna wachezaji ambao wanapewa nafasi ukiwa utarajii na wanaingia wanafanya kitu kikubwa. Angalia kwenye mechi iliyopita, ameanza Jonas Mkude, lakini pia baadaye wakaja kina Abubakar Salum Sure Boy, na bado wanafanya kitu kizuri. Maana yake wachezaji wanakaa benchi, wanakaa kwa muda mrefu, lakini bado hawatoki kwenye ile quality ambayo kocha anahitaji. Kwa nini? Kwa sababu kazi kubwa inafanyika uwanja wa mazoezi, na naamini sehemu kubwa ambayo makocha huwa wanaua mchezo, yani unaanza kushinda mchezo kwenye uwanja wa mazoezi. Namna gani ambavyo mnapangilia, namna gani ambavyo mtaingia, namna gani ambavyo mtamsoma, kwa sababu Yanga ni timu ambayo kama haimjui mpinzani inayecheza naye, ina tabia ya kukuacha kwanza umiliki mpira. Angalia walivyocheza na Simba kwenye Ngao ya Jamii, wanajua kabisa tunaenda kucheza na mpinzani ambaye ni kwa asilimia kubwa hatujui namna atakapoingia, kutokana na kocha ni mpya, lakini pia idadi kubwa ya wachezaji ni wapya. Wakawacha Simba wamiliki mpira, lakini wao wanajua wakati gani tutaenda, wakati gani tutalinda, na wanafanya hivyo na wanapata mafanikio. Kwa hiyo mimi nadhani miongoni mwa watu ambao wameifanya Young Africans kuwepo kwenye ubora ambao tunauona hivi sasa ni Engineer Hersi Said. Ni miongoni mwa watu ambao binafsi kwangu wataendelea kuwa viongozi wa mfano na anastahili pongezi, kwa sababu pia kwa historia ambayo ni mmoja kati ya watu ambao wanachelewa kulala ndo wa kwanza kuamka.
Kutokana na kufikiria sana.
Yes, ni mmoja kati ya watu ambao wana shauku ya kuiona Young Africans ikiwa sehemu fulani. Kwa hiyo anajaribu kupambania malengo ya timu, kwa sababu pia ni kitu ambacho ana wish kuona anafanya akiwa Young Africans. Lakini pia ni mmoja kati ya viongozi wa mpira, kwa sababu ukisema viongozi wa mpira, hata hii nafasi ambayo ameipata CAF ya kuwa mwenyekiti wa vilabu, maana yake haiji kwa bahati mbaya, ni kutokana na namna msukumo wake ulivyo kwenye soka. Ni mmoja kati ya watu ambao wanalipenda soka, sio tu wanalipenda, wanadhihirisha kulipenda kwa vitendo.
Umezungumza sana kuhusu Yanga, lakini pia tuangalie pia, unajua